Tayari kufanya kazi. So ni serikali empower hawa vijana, hawa mayouth, hawa maGen Z wakuwe empowered, wakuwe creative upstairs. At least mtu akitoka university ama akitoka college asikuwe anakimbilia kwenda kuajiriwa na kazi hakuna. A create kazi, na hiyo kazi atakuwa amecreate, at least ataajiri wa vijana wengine watatu, wanne, watano kwenda mbele. Kitu kingine ya tatu naongelea ni kwamba watu wanalalamika kwamba sijui kuna kina Oparanya walipewa kazi, sijui kina Joho walipewa kazi. Mimi hiyo naona pia sasa, kwa sababu gani? Uchumi wa Kenya hautapakai Kenya mzima, unafaidisha baadhi tu ya watu peke yake. Mtu alikuwa kwa serikali miaka enda miaka rudi, hatoki, na kukitokezea nafasi bado yeye ndo anapewa. Hiyo kitu ni vibaya. Kwa sababu gani? Kila mmoja saa anasoma na kila mmoja anafanya bidii, na tuna expect ukikaa shule, ukishamaliza university at least uone ile utamu wa kwenda shule pia. Lakini sasa ukichukua mtu kama Joho amekuwa 10 years kwa serikali, amekuwa 5 years kama mbunge Kisauni, tena bado anapewa ministries. Already yeye ako na pesa, ako na wealth, ako na biashara kubwa kubwa. Si mtu akae kule afanye biashara zake, mpe nafasi freshers. At least na wao pia washerekee hii serikali. Tuko na freshers wengi ambao wako smart upstairs. Tuko na freshers wengi ambao wamesoma na wapei nafasi ya kuonesha nini ujuzi wao. Tunaona wenzetu wakisherehekea wakisema ati sijui wizara ya pesa imeenda sijui na Kisumu, sijui imeenda wapi. Hiyo mimi naona ni kama Wakenya hawafikiri vizuri, kwa sababu tukitaka tuende mbele kama vile Gen Z walikuwa wanasema, tunataka good governance na accountability. Haitajalisha mwenye kufanya hiyo kazi ametoka Pwani, ametoka Central, ametoka Western, ametoka Eastern. As far as hiyo docket inapelekwa vizuri, mimi kimaoni yangu naona hiyo itakuwa ni sawa, lakini si hati tuseme apewe mtu fulani na hiyo kazi hataifanya vizuri. Yangu ni hayo machache, nasema asante.
Haya, okay, nimerudi. Nimerudi. Vincent kutoka Likoni constituency. Maneno yangu inaenda direct kwa baba. Na ni hivi. Baba, mimi nimerudi tena na sijafurahia mambo yako na Ruto. Ulituambia wakati uliungana na Uhuru Kenyatta, ulituambia Uhuru ni mzuri, Ruto ni mwizi. Ulituambia hivyo. Sasa naona watu wa UDA wanakusifu, sijui Agwambo, Raila sijui ameungana na Ruto, kazi iendelee. Hakuna kazi inaendelea bwana. Serikali kama ni chafu ni chafu. Ni chafu ni chafu. Ulituambia Uhuru ni mzuri kuliko Ruto. Sasa hii Ruto ni mzuri. Na ulituambia Ruto ni mwizi. Sasa hii umeungana na huyo mwizi ndio muibe wa Kenya. Bwana Raila bwana, sisi si Wakenya si wajinga bwana. Tulikubeba. Tunakubeba. Raila, kila mmoja anakushangilia, si Pwani, si Nyanza, si wapi. Lakini venye yani wewe unaamua tu kitu tu, unaamuka leo unaingia huku bila kuja chini ujue huku watu wanaumia vipi. Wakenya wanaumia na wewe ndio tegemeo letu huko juu, tututetee. Sasa umeenda kuungana na Ruto. Tutasaidika vipi? Nyingine nasikia ati si Badi amepewa kazi sijui waziri. Hizo ni upuzi, ni ujinga hizo. Ni ujinga. Mara ngapi? Juzi hapa Wajaluo wamesherehekea sijui jenerali natoka Nyanza. Jenerali yako wapi? Hapa ako huku chini. Nyinyi mnapewa tu, nyinyi mnapewa. Nishagundua kitu nyingine hapa. Raila huwa kumbe anashindwa. Maanake wewe hutaki kuongoza, tunakubeba juu kila mara, tunakubeba juu. Tunakupigia kura ya kutosha na hutaki kuongoza. Wewe haja yako mtu ashinde uungane naye. Raila, mimi naongea na hasira kama mpiga kura wako. Na kila siku nakupigia kura, kila siku nakupigia kura, baada ya kutangaza matokeo mimi mpaka niwe mgonjwa. Alafu leo unaungana na Ruto mwenye anaumiza Wakenya, wanakanyaga Wakenya na mguu yake. Mimi nimeongea nikikasirika, na kama unaniona uniangalie vizuri. Raila Odinga, kura yangu upati tena. Kura yangu upati tena. Na advice yangu kwa Babu Owino, Babu Owino inuka juu. Inuka juu. Hata na huyu mzee, huyu mzee enda AU uanguke huko uende Bondo. Hatukutaki. Hatukutaki Raila, hatukutaki. Unajua nyingine tena. Rais William Ruto ulituambia utaona mtu afikishe miaka 60 bado uko serikalini. Tuambie leo Oparanya na miaka mingapi?
Tunataka hiyo swali ujibu wewe. Oparanya.